Tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa na nguvu na mamlaka kuliko hizo, waweza kuishi. Ndio maana nasema kwamba hivi lazima uangalie hilo eneo. Eneo la pili. Eneo la tatu, angalia watu unaokaa nao. Angalia marafiki zao, marafiki zako. Kama ni kazini unafanya biashara, ni watu wako, baada ya kupumzika unakaa nao ili ule nao unywe nao. Angalia hao marafiki wakoje. Wewe angalia tu. Mimi nakwambia kama rafiki yako ana tabia ya kuoga kwa wiki mara moja na wewe unaoga kila siku, utashangaa siku umepiga tatu. Alafu unajisema I say, sasa hivi niko vizuri sana. Nini? Nimepiga tatu bila kuoga. Tatu. Kwa nini ilikuwa iwezekanagi? Mimi nilikuwa nikitoka asubuhi lazima nioge. Nikirudi jioni lazima nifanye nini? Nioge. Mambo yanabadilika. Lazima uangalie watu unaokaa nao ni watu wa namna gani. Ambao sijasema usikae na watu, kuna watu, kaa na watu wote. Lakini kuna maeneo nyeti ambapo kwenye maeneo nyeti kuna watu unapaswa kuwa nao. Nilikuwa nasema hivi, haiwezekani unatamani kuwa wa kwanza alafu unakaa na mtu wa 20. Utakuwa wa kwanza hata siku moja? Yaani nafasi yako ya 10 unapambana urudi kwenye nafasi ya kwanza, alafu marafiki wako wote namba yao ni 20, alafu mnakaa mnacheka mnakula, wale watakutoa 10 utaenda 15. Lakini ukipambana na huyu ambaye yuko hapa chini, atakufundisha mbinu namna ya kufanya ili uwe wa kwanza hapa chini. Kwa lazima uangalie mtu uliye naye anapenda nini, mawazo yake yakoje, anafurahiaje wewe unavyofanikiwa. Nisikilize, Biblia inazungumza ukweli kabisa kwamba maneno yetu ni mbegu. Unapoachia maneno huwa yanaota. Yaani kuna watu leo wakikaa na wewe, akigundua robo ya mafanikio yako anapata tumbo la kuharisha. Anachanganyikiwa, anasema sasa kwa nini yule? Kwa nini yule? Kwa nini yule? Mimi nakwambia hivi, wakati tunasali tunafunga roho, alafu kuna roho ambazo hatuzifungaji. Na niko mahali ambapo shetani anatupiga sana. Ndio maana nasema hivi, kabla hujalala futa maneno yote machafu na mabaya uliotamkiwa kwenye maisha yako, uliotamkiwa wewe na vitu vyako, uliotamkiwa wewe na watoto wako. Wewe unashangaa mtoto yuko vizuri, alafu baada ya muda mfupi mtoto anaanza kuwa mjinga. Unajua kwa nini? Kwa sababu haiwezekani mtoto wake na akili namna hii. Haiwezekani. Yaani mtoto wake mjanja, akienda shuleni mjanja, akirudi mtaani mjanja, akienda kanisani mjanja. Kile anachokifanya wa kwanza, kwa nini? Haiwezekani. Yaani yeye anatafuta namna ya baraka zako kufifia. Kwa lazima uwatafute marafiki wa kukaa nao. Usiku tumelala kijijini, tuko wengi, tukienda nyumbani tuko wengi, tuko wengi. Kwa sisi tumeweka magodoro sebuleni, tumelala. Tumelala hapo, wadogo zetu na wadogo zangu wawili. Imefika usiku nikaota nyoka. Ile kuota nyoka, nimeshtuka usingizini, nikamwona mdogo wangu aliyoko upande wa kushoto ni nyoka. Nyoka. Nikasema mbona hii nyoka hii mbona inafanya? Nikakaa. Nilipokaa akijigusa naona nyoka ananyanyua kichwa. Ha! Nikasema kwa jina la Yesu, shindwa nyoka. Niliposema shindwa nyoka, nikamshtua usingizini. Akasimama nyoka. Nyoka kanikamata. Kumbe tena kimbia na yeye ananikamata. Sasa naona nyoka ananimaliza. Angalia kilichotokea, kitu cha ajabu sana. Wakati tunakopishana mezani sebleni kulikuwa kuna kisu. Sasa nakamatana na nyoka, navutana naye, nikachukue kisu ili nimchome. Tumevutana. Wakati tunavutana, mdogo wetu mwingine akapiga kelele akasema jamani, wanapigana, wanapigana. Wakati wanapigana, kaka wakatoka chumbani. Nyie mnafanya upumbavu gani? Wakati huo nimeshashika kisu. Alafu nikashtuka. Nikashtuka usingizini. Sasa Mungu, nilikuwa nimelala. Nikamwambia wewe ulikuwa nyoka wewe. Nikamwambia wewe nyoka. Nikamwambia wewe ni mchawi ndugu yangu. Kaka, mimi mchawi wapi? Mimi mchawi wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Shetani si kama unavyofikiria. Yaani unavyompiga hivi, yeye anapanga kukupiga hivi.
Kuna nini hapa? Kuna nini? Nini kimetokea? Nikawa na tafakari, nikakumbuka kule mapepo yale yalinivaa, yanataka kulipiza kisasi. Ningewahi ile kisu mapema, ningemchomeka yule kijana, ningemuua. Ninarudi Arusha na kuja kuhadisia watu, wananiambia nani alikuambia ukafanye huduma kabla ya muda, kabla ya wakati? Umejifunza wapi? Ukoje? Umeondolewa roho za mizimu ya kwenu? Zimefungwa hizo roho za mitambiko ya kwenu? Maana mizimu ya kwenu inakujua tangu ulipopewa jina la babu, tangu ulipopewa jina la bibi, inakujua tangu ulipoozeshwa, wanakujua uhalali wako. Na hakuna siku mwenye mamlaka aliyesimama na akasema nimevunja, huu si mtoto wangu tena, nimemkabidhi kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Nikapata shida sana. Nisikilize nikwambie, lazima uwe na marafiki ambao unajua huyu rafiki akiwaza, yule mdogo wangu angeniambia kwamba kaka uweze kufanya huduma sasa, nisingefanya. Ananiambia sio, ni mtumishi mkubwa sana. Akamwambia sio, nimeanza juzi tu ndugu yangu. Akaniambia wewe ni master, ukisema toka anatoka. Shida sio kusema toka. Shida anapenda kujipanga kukurudia, atakukutaje? Sio habari ya kufurahia tu. Ndio maana ukutana watu wanasema kwani yule anayesema toka akatoka yeye ni nani? Hata mimi nikisema toka yanatokaga. Ndio, huwa yanatoka. Nisikilize nikwambie hivi, kila nguvu unayoitoa itaenda kupiga, itarudi. Na ile nguvu iliyotoka itakutafuta wewe ukoje. Yaani ikikuta wewe ni wa hivi, hiyo mshughuliko utakayeshughulikiwa Mungu ndo anajua. Alafu Mungu anachekaga tu kwa sababu Mungu, sikiliza, iko hivi. Mungu akikuletea chakula kukuwekea mezani, aleti tena na aje kukulisha, unatakiwa ule. Kuna taratibu ambazo Mungu aliziweka. Alimwambia Yoshua hivi, usiache ile sheria aliyokufundisha mtumishi wangu Musa. Maana hiyo sheria ndio itakayokusaidia ufike kwenye nchi ya ahadi. Usiache ile sheria. Sikiliza, tuna taratibu na sheria ambazo ulizojifunza, utakazofundishwa uzishike ili ufike kileleni. Sasa uko na nani? Uko na nani rafiki yangu? Yaani huyo mtu ulioko naye nani huyo rafiki? Anakuambia kakemee tu. Wewe nenda. Nenda sema toka uone. Pepo ni muongo na ni baba uongo. Lakini ukiona amekugeuka, wewe usije ukaona watu wanakuambia sijalala usiku. Wewe unafikiri kwa nini watu wengi wameacha kufanya huduma? Wameacha kufanya huduma kwa sababu walipopigwa wakapigwa mara 10 zaidi. Asema stop. Salamu Maria na tukuzo ya tosha. Stop. Bora ime na kuamkia takatifu wana mama angalia heshima ya sema, bora niimbe hivyo, yeye mama ana asimame badala yangu. Basi thubutu kwenda, maana alivyopiga akapigwa mara 10 zaidi. Wewe nisikilize nikwambie, mwaka 2004 tulikuwa tuna program ya Loliondo, tunaenda kule Umasaini kufundisha nyumba kwa nyumba. Mimi kilichonishangaza ni kitu kimoja tu. Mpaka siku moja napita Uhuru Road. Nakumbuka nimepita Uhuru Road, nimetoka jimboni napita Uhuru Road naenda nyumbani, niko kwa miguu nimechoka. Kiatu imetoka soli, kwa hiyo nimeshika kimoja natembea na kiatu napekua hivi. Sioni ajabu kutembea kwa miguu, lakini najiuliza, unajua ilikuwaje? Siku nikienda kwenye huduma na kule tukienda kulikuwa hakuna mawasiliano. Kwa mimi na mke wangu hatuwasiliani. Yaani ile siku nimeondoka ni mpaka nirudi au nitoke hapo mahali tunakohubiria uende kilomita kama 7, uende ukasimama mahali penye mnara, hiyo simu ibebwe namna hii. Halo, huko mnaendeleaje? Kama wewe ni mvivu, kama ni mwezi, utabaki mwezi bila kuangalia nini? Familia. Sasa kipindi ile kwa tunapewa posho, unaenda kule unaambiwa, kanisa nakwambia chukua ile 100,000 itakusaidia. Si unaiacha nyumbani?
Shangaza nini? Mke wangu ananiambia hivi, nikitoa mguu, si nimeondoka leo, kesho kutwa yake yeye na watoto wamelazwa. Na wanalazwa mpaka ile pesa ishe pi, waanze kuomba unga. Watu wametoka mbali, hujawahi kuona. Usichezeke na huyu jamaa. Yaani nikirudi nikifika nyumbani nikisema leo nimefika mama, ile imebaki ngapi? Aseme imebaki ngapi na unadaiwa 50. Ambia mama, tena ndugu yangu umeamua kula nyama kila siku. Nasema tulilazwa. Alafu wewe haumwi. Yaani shetani anatafuta kile kitu ambacho akikigusa wewe unachanganyikiwa. Siku moja nikaenda kwa Father. Father Pusi akaniambia, no, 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 no. Kuna huduma napaswa nifanye nini eti? Nikufanyie. Maana hizi roho baada ya kuzishambulia zinakuja kushambulia vitu vyako. Au ni aina ya marafiki nilionao. Nina baba, nina mama, nina kaka, nina dada na shangazi na wajomba na mababu, wakitambikia na mimi wananileta huko. Na nilishawaambia jamani, mimi nimemkubali Yesu. Sihitaji tena mizimu. Wakati ninyi mnafanya habari ya miungu yenu, nitoeni. Wanasema tunavyokupenda hatuwezi kukupoteza, lazima tukuweke. Usiposimama kwenye ulimwengu wa roho ukawakamata wanawake wa kichawi na wanaume wa kichawi wanayepambana na jina lako na maisha yako, usiposimama uwafunge, utateseka sana. Mimi nakwambia utateseka sana. Yaani, na kama kuna watu mimi nawaonea huruma, wakina mama, hata wakina baba hivyo. Mtu alikuchumbia ukamwangalia jinsi alivyo, ukaona uenda naye, jamani, si haki? Kwani kuona kulazimishwa? Si hiari yako jamani. Sasa wewe kama umenipenda mimi alafu mdomo wako umepinda na mimi sitaki mdomo uliopinda, nioe tu kwa sababu lazima. Lazima. Haya, nimegundua kwa kwenu mnapiga wanaume. Kwa hiyo mimi nikapigwe. Hana, nasema hapana, wewe kwa lazima nitafute mtu anayeendana na nani eti? Na mimi. Ili hata siku nikikosea, Ibra najua mimi ni mkosaji, huwa nakoseaga sana. Alafu uwe mwanamke ambaye kila ukikosea kibano, kibano, sasa nimeshaisha. Kwa unaangalia nani utaenda naye ili ukikosea mkae mzungumze. Kuna wanaume wanapigwa nyamjwagi tu. Alafu anapigwa na mkanda wake. Yaani mkanda wake unatolewa kwenye suruali. Mbona juzi ulifanya tena upumbavu wako shenzi wewe. Yaani kweli kweli ulikula nyama nusu ya kuchoma, pumbavu. Sasa hasara ambayo niliyoiona na shida niliyoiona ni watu kama hao. Mtu amemwona huyu binti siwezi kumuoa kwa sababu hatuendani naye. Mume wako utapata mbabe kama wewe. Ngoja huyu ambaye mpole atafute mpole. Sasa nini kimetokea? Yule amenikataa, amenikataa, anachukua majina, analoga, anatambikia, anafunga, yani na anapambana. Na ikitokea umeolewa, anatumia mbinu nyingine ya pili ya kufanya usipate watoto. Wewe angalia mateso tulionayo. Yanatokea hivyo kwenye familia nyingi. Wako watu hapa ambao wana mikosi. Kuna watu wenye mikosi. Nataka nikueleze hivi, wewe hakuna mahali uliologwa. Hakuna hata mganga mwenye jina lako. Wewe mikosi yako umetoka nayo huko nyumbani kwenu. Kiasili hiyo familia na huo ukoo sio watu wa kufanikiwa. Sasa ili ufanikiwe lazima patokee mtu atakayesimama na kumlingana Mungu mpaka ile roho ya mkosi ifanye nini? Iondoke. Juzi nilikueleza habari ya nani? Alafu
Huku nisomea, nikueleza habari ya nani? Yona. Yona 1:8. Yona 1:8. Nilikuonyesha hii habari. Nikakuonyesha namna ambavyo watu walivyoteseka. Walitafuta wanateseka kwa sababu gani? Ni kitu gani kinawafanya wateseke? Watu wakauliza. Na ndio maana kwenye familia mkiona mnateseka ni lazima muulizane, kwa nini tunateseka? Nani ametudhulumu? Nani ametuhujumu hapa nyumbani? Lazima muulize. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Lazima muulize. Yona ilipotokea shida aliuliza. Anasemaje ndugu? Achana hiyo mavitu hiyo imeleta shida. Angalia 1:8. Ngoja nikuonyeshe nini kilichotokea. Alisemaje?
Neno la Mungu linasema Yona 1:8,
Ehe. Ehe. Naona tena.
ndipo wakamwambia,
Wakamwambia Yona,
tafadhali utuambie,
tafadhali tuambie. Uliwahi kumwambia mke wako tafadhali niambie? Uliwahi kumwambia mume wako tafadhali niambie? Uliwahi kuwaambia watoto wako tafadhali niambieni mlivyotoka chuo mmefanya nini? Mliwahi kuwaambia? Ehe, anasemaje?
wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako,
Haya mabaya yametupata kwa ajili yako. Sehemu ya mateso, mahangaiko, maumivu tulionayo tumeyapata kwa ajili yako. Akasemaje?
kazi yako ni kazi gani?
Wewe kazi zako ni zipi? Inatosha. Lazima muulize. Yawezekana kazi yake usiku ni kuloga tu. Kazi yake alionayo ni kwenda kwa waganga. Si mnajua kuna madalali? Mnafahamu madalali eh? Dalali ili ni kitu sasa hiyo generator ameizimia nini sasa? Na inawaka hakuna umeme. Nabadilisha nini masaa? Sasa iko hivi. Kuna madalali wa wachawi. Yaani kuna dalali anakuja, anaambia mganga, nimempata kifaru namleta eh. Yaani ukisema hela ya wazee 500,000 anatoa. Kwa anaambia mganga, nikimleta ukichukua 500,000 kuna laki yangu. Yaani kuna watu wanakushawishi uhakikishe umeenda kwa nani? Kwa mganga. Akikukosa wewe anaenda kwa mke, akimkosa mke anaenda kwa watoto, mpaka hakikisha amempata mtu mmoja kwenye hiyo familia anayemtumikia shetani ili shetani aweze kuwamaliza. Kuna watu kama hao, lazima uulize, jamani, mbona tunapata haya mabaya? Unajua hata hapa St. Paul tukianza kupata shida tunaanza kuuliza viongozi, tukitoka hapo tunauliza watumishi. Aisee, vipi jamani, kuna mke mmeshatuuza? Umeshatuuza? Yaani yamkini kuna mwenzetu tu, yawezekana uko sawa, kuna vitu umeenda kuvileta, kuna namna unapambana na sisi. Kwa hiyo lazima uangalie unapopata mabaya, lazima uangalie ulikuwa na wakina nani na watu walikuwa wanafanya nini. Naomba uniangalizie kitabu cha Nehemia sura ile ya pili aya ya 11 mpaka 19. Nataka tupate muda kidogo wa kwenda kusali. Leo sitakuombea, leo utaomba. Nataka tutumie muda mwingi sana wa kuomba. Sikiliza, Yesu aliwaambia hivi wanafunzi, akamwambia tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu wanauteka. Sasa Biblia inazungumzia nguvu ya kuomba, nguvu ya kulalama, nguvu ya kuacha mengine yote ili uweze kusimama na kuomba. Sikilizeni niwaambieni kitu hapa. Unajua tufanikiwe kwa sababu hatujaomba. Na kama tumeomba, tumeomba kwa tamaa zetu. Hatujaomba ili Mungu atukuzwe. Kuna maombi ya kuombwa ili Mungu atukuzwe kwenye huo ukoo, ili Mungu atukuzwe kwenye huo familia, ili Mungu atukuzwe kwa vijana hao. Huyo ndio Mungu anayejibu. Lazima tupate watu ambaye wanayeomba, wanayemlilia Mungu na kumuita Mungu ili Mungu ashuke. Juzi nikazungumza nikasema shida inayowapata watu wengi sana ni kwa sababu hawa watu hawa ambao wamemkubali Kristo na wakasema tumemkubali Kristo atawale maisha yetu, watu hawa bado wanachangamana na watu wenye chachu ya nani? Ya kale, ile chachu ya kale. Hakuna kitu kigumu kama kuacha marafiki. Mama, mimi najua. Kwanza mimi nimekuja hapa Arusha wakati nafanya kazi. Mimi nimefika hapa mwaka 93, 94. Wakati nimeanza kufanya kazi, nimekuwa na marafiki wanaofanya kazi. Sasa hivi ni matajiri wakubwa sana. Wakati nimeamua kumtumikia Mungu nikatoka kwa wale watu, nikaanza kumtumikia Mungu, nilipata shida sana. Mimi nilikuwa natukanwa hadharani. Mimi nilibezwa hadharani. Mimi nishaingiaga ofisi ya ndugu yangu mmoja, nikaingia pale, nimekaa mapokezi,
Nimekaa pale mapokezi, kwanza alivyoniona akashtuka. Nimekaa mapokezi, akaanza kumwambia secretary, chaji yangu haiko hapa, iko wapi? Akasema, akamwambia baba, haipo hiyo chaji hapa. Akasema nahitaji nipate chaji nyingine haraka sana sasa hivi. Wakati anasema nani ataniletea chaji? Nikamwambia bro, leta hiyo pesa. Nikanunua hapo chaji. Nikamwambia wewe sikutaki. Sikutaki. Kwanza unafuata nini hapa? Sikutaki. Nikamwambia utanitaka. Akaniambia na sikutaki. Akaniambia wewe si ile charismatic, sikutaki. Hamfanyi kazi, nyinyi mnasema tutoka kwa jina la Yesu.